Yes bwana, tuko taifa hapa, tulikuwa na jambo letu la kitaifa. Of course Chino Wanaman ni moja kati ya mtu ambaye pia ameweza kutokea kutoa burudani kwa washabiki, japokuwa tumepoteza Chino, lakini sio mbaya, tumepata flavor yako, tumepata burudani yako. Inakuwaje mzee?
Shwari shwari bro.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Bwana, tumepoteza lakini watu wanataka kuweza kupata neno lako walau kidogo, kuweza kutoa support kwa ama kutoa motisha kwa wachezaji mzee.
Acha kwanza mimi nashukuru Mungu. Watu wamejaa kuja kuwapa hamasa wachezaji wetu, au sio bwana? Mimi nikiwepo, akiwepo mwanangu Kichuya, dogo Kichuya huyu hapa, mtu mbaya. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu, au sio bwana? Leo hatujashinda, lakini next time naamini tutafanya vitu. Nafikiri hata wachezaji hawakuamini kama mwamko utakuwa aina ile, ila next time watajua kwamba watu wanawategemea na tunaamini na tunatamani kuendelea kuziona juhudi zao kwa ajili ya kuipa heshima nchi yetu, au sio bwana? Na kuendelea kumpa ushindi rais wetu pia, au sio bwana? Kwa sababu akishinda Tanzania tunamheshimisha rais wetu Mama Samia, yeah.
Sema mzee wangu na drip siku hizi.
Ah, sasa hiyo mbona always muda wote ndio wanaita Lil Wayne wa Bongo.
We.
Wanajua nikiweka vitu nimeweka.
Jina jipya mzee wangu.
Kichuya jao sana.
Lil Wayne wa Bongo.
Yeah.
Alright, Chino, nimeona umerelease ngoma yako My G, moja kati ya kazi mpya ambayo ni kali sana. By the way, mapokezi yamezidi kuwa makubwa na watu wamezidi kuendelea kupokea mziki wako. Pengine kwamba nini ambacho unadhani kwamba unahitaji kuwafanyia mashabiki zako ili kuweza kuwapa burudani muda wote?
Mimi nachoweza kuambia project mpya zinakuja, na ukizingatia mimi bado sijatoa project mpaka sasa hivi tangu nimetoa Tiririka. Hizi project zote ni project za watu ambao wanawasupport, yes, nimeshirikishwa. So watu wasikize mziki mzuri, My G, unaona the way ambavyo watu pia wameipokea. So tunaomba Mungu iendelee kufanya vizuri na tutaendelea kutoa maajabu mengi. Drama anajua drama magari mtu mbaya.
Sema mzee wangu kijiji Chino Chino.
Bwana, ndio mapenzi ya wauni wangu.
Hatari.
Wauni wangu mimi na shabiki, mimi mashabiki zangu ni wauni masela. Hao ndio watu wanajua na mimi ndio maisha ambayo nimeyaishi. Kwa hiyo wakiniona mimi kama wamejiona wao, au sio bwana? Yeah.
Nimependa mwanangu umeperform na brother.
Don't worry.
Big love.
Yeah, love ni kubwa kweli.
Watu na misi bwana, mtoe jambo bwana Chino.
Litatoka soon, anytime linakuja, yeah.
Sema mna chemistry kali mzee.
Yes, sana kwa sababu tuna upendo wa kweli na tumetoka mbali. Nadhani wenyewe mnajua tumetoka mbali. Yeah.
Alright, ukimzungumzia Chino
Mwanangu Kichuya tena akaishi mpe Kichuya tena.
Okay, ukimzungumzia Chino ni moja pia mtu ambaye ameipambania tasnia ya katika muziki wa Singeli by the way. Unajua kudansi na pengine tunatamani tu I wish tupate ngoma ya Chino katika version ya Singeli. Vipi mpango huko?
So malisikia batani pale alijatoka kinywa watu wanaruka nalo. Koli linakuja tarehe 30 linakuwa hewani na tumepiga chupa kubwa sana.
By the way, muziki wa Singeli unazidi kukua mzee wangu.
Ya unakuwa, na ndio maana tumeamua kutengenezea sound ya tofauti. Ukisikiliza batani siku ambayo itatoka tarehe 30 utajua kwamba kuna kitu kipya, lakini pia ukisikiliza My G utajua kwamba Chino kuna kitu kakifanya kwenye singeli. Ya sound inakuja tofauti kabisa. Yeah.
Ndugu yako Marioo aliandika ujumbe kusema kwamba yeye ndo mtu anayestahili kupewa cheo. Sawa, namalizia mzee wangu. Okay, Chino, I mean, Marioo aliandika kwamba yeye ndo msanii katika kizazi hiki Gen Z, kwamba yeye ndo msanii ambaye ana hiti nyingi na katika upande wa wino tu wino hakuna anamweza. Pengine kwamba Marioo unahisi kwamba kuna watu ambao hawampi heshima yake?
Heshima yake anaipata na ndio maana umeona bado anaongelewa, na ndio maana umeniuliza swali hilo. Kwa hiyo heshima yake iko pale pale na anachokisema hakipingiki, anaipinga atokee, au sio bwana? Japokuwa wapo kaka zetu pia wamefanya mambo mengi, wakina Diamond, wakina Alikiba wamefanya pia vitu vingi vikubwa, wakina Harmonize, wakina Rayvanny, au sio? Wakina Rich Mavoko, wapo mabrother wengi mnao pia wamefanya maajabu ambao wameacha urithi huo kwake, au sio bwana?
Hivi unatamani upate msemaji wewe? Chino kama Chino apate msemaji?
Sisi watu wasemaji si wauni mzee wangu. Sisi tunaishi kisera, sisi tunaachia mawe tuondoke mbele kwa mbele. So msikia meneja anasema muda hapa ndugu zangu. Si umeona meneja wangu anasema muda jamani. Au mnataka nifukuzwe tena na sponsor mpya? Eh?
Sawa.
Ndugu zangu sponsor wangu asije akaondoka na huyu.
Au sio?
Wanangu.
Nakubali Chino.
Asante sana. Kaka, nyumbani naomba tufanyie nyumbani kesho.